Umati mkubwa wa watu umefika hapa uwanja wa ndege kuweza kupokea timu ya taifa. Hii ina maana nini kwa timu ya taifa?
Ni ushindi. Timu imepata ushindi. Kama timu imepata ushindi, haya ndio matokeo yake. Timu ikipata ushindi ikavuka malengo ambayo watu wajiwekea, ndio mwisho wa siku yanatokea kama unayoyaona.
Katika mchezo ambaye imepigwa ya timu ya taifa, Taifa Stars, ni mechi gani kabisa tulikuwa na uhakika 100% kwamba hii mechi tunashinda kama taifa?
Hakuna mtu anakuwa na uhakika na mashindano. Ile ni kujipa moyo tu kwamba tutashinda, tutashinda. Lakini mwisho wa siku unakuta matokeo kama haya yanakuja kutokea bila watu kuelewa. Mfano kama leo ungemwambia Tanzania ingeingia 16 bora, hakuna mtu angekubali. Lakini inabidi ukubali kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Mazingira yanaonyesha kwamba Gamondi alijipanga zaidi. Yaani mwalimu alijipanga, mbinu zake zimelipa, na ndio kitu ambacho kimeonekana zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kwa Gamondi sasa tunavyomtazama kama Tanzania, ni lazima tumpe muda zaidi. Tumeona na kitu anaweza kutufikisha katika nchi ya ahadi, kwa sababu tangia mwaka 1961 hatujawahi kufika katika hii, na yeye ametuvusha.
Ndio hivyo, inabidi sasa kama benchi la ufundi likae kwa ajili ya mwakani mpaka 2027. 2027 iwe benchi la ufundi liwe na uwezo na asiingiliwe, aweze yeye kulipanga vizuri. Mungu anaweza kasaidia tukaenda nusu finali. Kama tukiwa ugenini nusura tuende robo finali, Mungu anatusaidia tunaweza kwenda nusu finali. Yaani tuweke target ya kwenda nusu finali. Kwa sababu target tuliweka ya Gamondi aivushe timu kuipeleka 16 bora. Na akafanikiwa. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi 2027 tukiwa wenyeji tufanye vizuri zaidi ya mwaka huu tulivyofanya. Yeah.
Tunatakiwa tufanye nini sasa ili tuvuke sasa? Maana tunaona tumefikia hapa, Watanzania wote tuelewa, tukija kuishia kwenye hatua zingine za robo huko, kwenye hatua za makundi, inabidi tufike tena. Tufanye nini kama taifa ili tufike hatua ambayo ni bora kuliko hii?
Ni kujipanga tu. Kama tulivyojipanga tukiwa ugenini, na kwa sababu sisi ni wenyeji, tujipange tena, tujipange tena, tutafanya vizuri zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.